Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na collabo ambayo ameifanya Marioo na Harmonize Konde Boy. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hawa wawili bwana, kwenye upande wa mahusiano au relationship yao kwa ujumla imekuwa very controversial kutokana na kwamba kama unakumbuka vizuri utakuwa unaelewa kwamba Harmonize bwana alikuwa katika mahusiano na Kajala. Umeona, Harmonize alikuwa katika mahusiano na Kajala, lakini kuna incident ilitokea, Harmonize akaonekana tena akiwa anamtaka Paula. Lakini at the end of the day wakaja wakaachana na Kajala, wakarudiana and then wakaachana tena. Walipoachana tena, basi moja kwa moja ni kwamba Marioo akawa katika mahusiano na Paula. Na hata juzi kati hapa tukamwona Marioo ameenda kufanya interview akasema kwamba kuna watu ambao yeye anawaheshimu na anashirikiana nao katika kazi zake za mziki, lakini kuna vitu vyeusi ambavyo wanavifanya kwa mpenzi wake ambaye ni Paula at that time. Umeona bwana eh? Sasa watu wengi sana walikuwa wanadhaniaga kwamba kutokana na mambo na history ambayo iliyopo kati ya Harmonize, Kajala na Paula na Marioo kuingia katika mahusiano na Paula, kwa hiyo it means kwamba kama vile amekuwa yuko very close pia na Kajala kwa sababu ni mama yake mkwe. Watu wengi sana wakadhania kwamba hapo bwana, inavyoonyesha moja kwa moja hakutokuwa na maelewano mazuri au hakutokuwa na ukaribu hata ule wa kufanya kazi kati ya Harmonize na Marioo kutokana na hiyo issue ya kwamba ya hiyo history ambayo iliyokuwepo, na maanisha kwamba history iliyokuwepo kwamba Harmonize alisha date na Kajala na wakaja akataka akamtaka na Paula, ikasababisha ugomvi mkubwa, wakarudiana, wakaachana tena, wakatupiana maneno mengi sana kupitia ma reality TV show mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wakadhania kwamba Marioo hatoweza tena kufanya kazi kwa sasa hivi na Harmonize kutokana na kwamba familia ya Marioo ambao ni Kajala na Paula hawana maelewano mazuri na Konde Boy. So watu walidhania hivyo kwamba hakutokuwepo na ukaribu wa kufanya naye kazi kwa hivi karibuni, lakini imekuwa ni kama surprise na ni kitu ambacho wameamua kuwaprove watu wrong kwamba japokuwa na hiyo history yote, lakini still bado Marioo ameenda kuomba collab kwa Harmonize na wameshirikiana na ngoma inakwenda kwa jina la Away imeshatoka. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa very impressed kwamba wameweza kuweka mambo ya mahusiano pembeni na kazi pembeni, hawajaunganisha au hawajachanganya mapenzi na kazi. Kazi ni kazi, mambo ya mahusiano na nini wameweka pembeni kabisa. So kazi imetoka na collab imetoka na watu wengi sana wamekuwa very impressive. Ukiwa kama mdau na wewe pia unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.